Tunza, tunahifadhi, tunaendeleza rasilimali za maji. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, hili ni jukumu letu. Acha, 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 acha niende, huenda wataona thamani. Acha, acha, acha.
Tumeitisha mkutano huu kutokana na ile changamoto ambayo ilionekana katika jiji la Dar es Salaam baada ya mto Ruvu kupungua kina chake na kuwa chini sana kiasi kwamba hatukuweza kutosheleza mahitaji ya jiji la Dar es Salaam kwa kipindi fulani, na ilibidi kusitisha kabisa matumizi mengine. Sasa lengo la mkutano huu, tunajua kwamba vyanzo vya maji vinatumiwa na kila mtu, kila mdau. Maji ni uhai. Kwa kila mtu, iwe mifugo, wanyama, binadamu, lakini pia tunajua kuna shughuli za kiuchumi za umwagiliaji na shughuli zingine zinatumia maji. Hata mazingira pia yanahitaji maji. Sasa ambacho hatutaki kitokee tena ni hali hii itokee tena huko baadaye. Sasa lengo la mkutano ni kwamba tuwaite wadau wote, sekta zote zinazotumia maji, washirika wa maendeleo, taasisi zingine za utafiti, vyuo vikuu na yoyote anayeguswa na maji, taasisi hizo za serikali, ili tuweze tukae pamoja tujadiliane tunawezaje kutatua changamoto ya maji katika mto Ruvu, kwa sababu tunajua Ruvu inahudumia Dar es Salaam na Dar es Salaam ni jiji kubwa na watu wengi. Ukikosa maji siku moja unaweza ukasababisha matatizo mengi. Kwa lengo sasa ni kuhakikisha kwamba tunamshirikisha kila mtu, kila mdau katika ulinzi na utunzaji wa vyanzo vya maji, pamoja na miradi ya muda mrefu mingine ambayo ipo, lakini tuwe na miradi ya muda mfupi ili kuwezesha sasa ile changamoto iliyojitokeza isitokee tena. Tunajua kuna mifugo katika bonde la mto Ruvu, kuna wakulima wanalima kule juu katika milima ile. Namna gani tutaboresha kile kilimo kusudi matope na udongo yasishuke chini na kuziba njia za maji, lakini pia namna gani tutawezesha ile mifugo isiende kunywesha kule mtoni na kuharibu kingo za mito na kusababisha udongo kuingia ndani, waweze kuwekewa mahali ambapo wataweza kunywesha mifugo yao.
Kazi zote, shughuli zote zinahitaji maji. Kwa hiyo jamii inachotakiwa ichukue kuzingatia taratibu zilizopo. Kama wewe unamwagilia, pata kibali. Taasisi zetu zipo, yaani usifanye kienyeji. Lakini kingine, uharibifu wa vyanzo vya maji. Maji ndio uhai. Kwa mfano hii tunaosema Ruvu, nyie mnaona tu pale darajani. Haya maji yanatoka kule juu Matombo, juu kabisa kule Morogoro. Sasa wewe fikiria yanatoka Morogoro lakini wanaokunywa watu wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiharibu huu mto Ruvu kuanzia kule juu, ina maana umeathiri, na sasa hivi tumejiongeza. Haya maji ya mto Ruvu tumeyapeleka mpaka Kisarawe. Sasa kwa hiyo unapoharibu kule juu Matombo, umeathiri mpaka mto wa Kisarawe. Kwa hiyo maana tuendelee kuwaomba wananchi kwamba vyanzo vya maji vitunzwe. Kwa hiyo kwenye forum hii tunatakiwa tutoke na mikakati hiyo. Mmesikia hapa kulikuwa na mradi ule unaitwa Sustainable Land Management. Yaani ukitunza ardhi, ukatunza na vyanzo vya maji, maana hivi vinaenda pamoja. Kule ambako ardhi imetunzwa hakukuwa na maudongo yanaingia kwenye vyanzo, ina maana utapata maji masafi. Hata zile gharama za kutibu, maana maji ya mto Ruvu unayaona pale ni tope tupu. Lakini ili yawe meupe wewe yafungue pale bombani lazima utumie dawa. Kwa hiyo kama yamechafuliwa sana, gharama zile za kutibu ni kubwa.
Kilichokuwa kinafanyika leo ni kuwakutanisha wadau wanaojihusisha na mambo ya maji moja kwa moja na kushirikiana na kupeana uelewa kuhusu changamoto ambazo zipo ndani ya hifadhi zetu za mabonde na kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana jinsi ya kuzitatua na jinsi ya kuweza kuzikwamua changamoto ambazo zinatukabili kama bonde. Mnafahamu kabisa maji ni ya kila mtu. Watanzania wote wanahitaji maji. Viwanda, ukuaji wa kiuchumi unahitaji maji, na hasa ukilinganisha kwamba bonde letu la Wami Ruvu lina changamoto kubwa, ongezeko la watu, ukuaji wa kiuchumi na vyanzo vya maji vimebakia kwa vile vile. Kwa lazima jamii ifahamu na tushirikishane, tuone jinsi gani tunaweza tukahifadhi hivi maji Na ikiwezekana kwa wadau wote tuone jinsi gani tunaweza tukawa na njia mbadala ya kuhifadhi maji, kwa sababu wakati wa masika maji yanakuwa ya kujitosheleza, lakini kipindi cha kiangazi hitaji la maji kulingana na shughuli za kibinadamu imekuwa ni kubwa kuliko kiasi cha maji kinachotoka kwenye vyanzo vyetu.